Mheshimiwa Amandus Julius Chinguile atafuatiwa na Mheshimiwa Bernadeta Kasabago Mshashu. Mheshimiwa Margaret Mwanza Sitta ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kwa kunipa nafasi. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utawala na serikali za mitaa. Awali niunge mkono maoni ya kamati zote mbili kwa 100%. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anafanya bidii ya kuhakikisha maisha bora ya Watanzania yanaendelea kupatikana. Lakini Mheshimiwa Spika, nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na timu yake kwa kazi kubwa na mzuri ambayo wameendelea kuifanya. Na wakati wamekuja mbele ya kamati, Mheshimiwa Spika, tuliendelea kuridhishwa sana na utekelezaji wa maazimio ya bunge lako Mheshimiwa Spika. Lakini pia nimpongeze Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, TAMISEMI na timu yake kwa kazi kubwa na mzuri. Kwa kweli kazi zinaendelea kufanyika. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, nina nyongeza ya ushauri kwenye maeneo kadhaa kwa sababu maazimio haya na maoni ya kamati na mimi ni sehemu yake. Mheshimiwa Spika, najielekeza kwenye TARURA. Tuendelee kuwapongeza wenzetu TARURA, wanafanya kazi kubwa na mzuri kweli kweli katika maeneo ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, bado niendelee kuomba kwa serikali waendelee kuwezeshwa kifedha, bajeti yao iongezwe, na hasa kwenye eneo la dharura. Inapotokea msimu wa mvua, Mheshimiwa Spika, hali inakuwa ni ngumu na wanakuwa na kazi kubwa kweli kweli. Wakiwezeshwa wataendelea kuimarisha utoaji wa huduma na kwa kweli miundombinu kwenye maeneo yetu yataendelea kuimarika. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hilo la TARURA tuliendelea kushauri na bado naendelea kusisitiza kuishauri serikali, bado eneo la manunuzi liendelee kusogezwa namna ambavyo itawezekana kufika kwenye eneo la wilaya. Kwa namna ilivyo sasa hivi, manunuzi na tendering hufanyiwa kwenye ngazi ya mkoa. Mheshimiwa Spika, wale mameneja wa TARURA walioko kule wilayani, kule halmashauri, wanabaki kama PS, hawana mamlaka kwa hawa wakandarasi ambaye tayari amepewa tenda kutoka huko mkoani. Sasa matokeo yake ni nini, Mheshimiwa Spika? Wanakosa namna ambavyo kusimamiwa vizuri kule kwenye halmashauri, na hata sisi tulioko kule, Mheshimiwa Spika, tunashindwa namna ya kuwasimamia vizuri. Lakini kazi inayofanyika na TARURA ni mzuri, wanaendelea kufanya kazi kwenye mazingira hayo. Mheshimiwa Spika, naomba nitoke hapo nijielekeze kwenye mradi wa ujenzi wa shule za sekondari. Niipongeze sana serikali kwa uamuzi huu, na kwa kweli shule hizi ni mzuri, zinapendeza. Hata ukifika kule kwenye jimbo langu la pembezoni Nachingwea, unakuta shule iliyojengwa kwa mradi huu wa SEQUIP inapendeza kweli kweli. Tunaishukuru serikali. Lakini bado na mimi niendelee kusisitiza kwenye eneo lile la gharama halisi ya hizi shule. Milioni 470 yako maeneo mengine, Mheshimiwa Spika, huwezi kumaliza uhitaji wa hiyo shule. Bado tuendelee kuangalia kulingana na eneo na eneo. Huwezi kufananisha eneo la Dar es Salaam ukafananisha na eneo la Nachingwea au kule Tunduru. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, niombe sana serikali ipitie upya jambo hilo, na kama ni swala ambalo linaweza likarekebishika basi tuweze kupata ufumbuzi wa haraka. Mheshimiwa Spika, nijielekeze kwenye mchango tena kwenye kamati ya huduma. Mheshimiwa Spika, nimepitia vizuri hapa, lakini yako mapendekezo kadhaa na maoni ambayo kamati wametoa. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kwenye ukatili wa kijinsia wako baadhi ya wanaume na wenyewe wanapata kadhia hiyo. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya tamaduni za Kiafrika na Kitanzania hatuna mahala kwa kulalamika. Mheshimiwa Spika, yawezekana wengine tuko ndani humu, lakini hatuna mtu ambaye anaweza kutuzungumzia. Sasa Mheshimiwa Spika, kwenye mapendekezo ya kamati na mimi naomba nipendekeze nyongeza kwenye ukurasa wa 41 moja ya Kirumi, kufanya utafiti, kuishauri serikali kufanya utafiti wa kina kujua nini chanzo cha ongezeko la ukatili wa kijinsia nchini hususan kwa wanawake na watoto. Hapa Mheshimiwa Spika iongezwe na wanaume, kwa sababu wanakwenda, tunachoshauri hapa ni kufanya utafiti. Wafanye utafiti.
Kama bado wako wanaume ambao na wenyewe wanakumbwa na madhila haya, Mheshimiwa Spika, tujue. Mheshimiwa Spika, hii inaweza ikawa ni kichekesho, lakini Mheshimiwa Spika, yapo. Wako wanaopigwa, wako wanaofungiwa na manyanyaso mengine kadha wa kadha. Lakini ugumu wa kujitokeza na kusema mimi nimefanyiwa haya madhila kwa sababu ya tamaduni zile zile za Kitanzania na Kiafrika, Mheshimiwa Spika, tunashindwa kufanya hivyo. Lakini huo ndio uhalisia, na kwa sababu hapa tunachoshauri ni kwenda kufanya utafiti, basi Mheshimiwa Spika, na hilo ipendeze liingie kwenye hiyo utafiti ili watuletee sasa tafiti zinasema nini. Hilo jambo lipo sawa, kama halipo basi tutamshukuru Mungu, tutaendelea na ile ile kwamba wanawake na watoto. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naendelea kurudia tena yale maoni ya kamati na mimi ni sehemu yake, kwa naunga mkono kwa 100%. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.